بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله ابتغاء وجهه وقربه سبحانه وتعالى. الحمد لله. Leo tukiwa katika darasa ya 27 ambayo ndio itakuwa darasa yetu ya mwisho katika daura kama hii. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia kuanza kwa khairi, atuwafikie kuhitimisha kwa khairi insha Allah Ta'ala. Ajalie isiwe kuhitimisha mwisho, iwe insha Allah ni ufunguo wa mengine insha Allah zaidi kwa mimi na kwa sisi sote insha Allah kwa jumla. Kuanzia juzi tumeanza kueleza masala ya hajj, na tukasema kwa hajj haiko kwenye kitabu cha Safina. Safina imeisha na mlango wa song, ilisha kuanzia takriban darasa 24 ilikuwa mwisho Safina. Hizi darasa tatu tumesema kwa kuwa haji pia ni jambo la asas katika dini, tupata kueleza kadri ya wajibu, mtu apate kufahamu namna ya kutekeleza haji, na pia ambaye kwamba hajapata uwezo awe na hamu ya namna gani ataweza, lau Mungu akimwafikia mbeleni, namna gani ataweza kutekeleza ibada yake ya haji. Kwa hivyo tulianza tukaeleza mambo ya arkan juzi, na pia asli mukaddima wake ilifaradhiwa lini na asli yake mtume alifanya hija ngapi. Jana tukaeleza arkan zilizobaki, ilikuwa arkan ya rukni ya tawaf, rukni ya sa'i, rukni ya kunyoa na rukni ya tartib baina mu'dham al-arkan. Pia tukaeleza wajibat, kwa wajibat ni sita. Wajibu ya kwanza tukasema kuwa ihramu iwe katika miqat. Tukasema pia wajibu nyingine kwa kulala Mina, kulala Muzdalifa, kurusha Jamrat al-Aqaba na kurusha mawe matatu. Kwa hivyo wajib Jamrat al-Aqaba ni wajib peke yake, na kurusha mawe matatu mawe siku tatu ayamu tashriq ni wajib peke yake. Kisha pia tukasema tawaful wadaa pia ni wajib, si kwa haji peke yake bali kwa mtu yote anaishi Maka. Siku akiamua kutoka Maka lazima afanye tawaful wadaa, hata kama si haji, madamu aishi Maka ama umeenda Maka kwa shughuli nyingine, biashara, ukitaka kutoka lazima ufanye tawaful wadaa. Tukaeleza tawafu ziko aina tatu, kuna tawaful qudum, tawaful ifadha na tawaful wadaa. Tawaful ifadha au tawaful rukni ndio tawafu ya haji. Tawaful qudum ni sunna. Tawaful wadaa kwa sisi wa Shafi ni wajib, kwa madhhabu mengine wasema ni sunna. Kwa hivyo hizi tawafu ni aina tatu. Katika hizi wajibat tukasema tofauti yake na rukni, kwa rukni ukiiwacha kwa hija imekwisha, hakuna hija. Wajib ukiwacha ikiwa huna udhuru utapata dhambi, lakini hija yako waweza kuiokoa kwa kufanya fidia. Ikiwa una udhuru waweza kuacha bila madhambi, lakini utafanya fidia. Bali ulama wasema kama wajibu ya mabiti Mina na mabiti Muzdalifa, mtu aweza kuacha hata kwa udhuru min a'dhari aljumaa wal jamaa. Kwa mfano katika udhuru za jumaa na jamaa, mtu kukaa na mgonjwa, sio? Udhuru jumaa jamaa, mtu kuhofia mali yake, sio? Katika waweza kuacha mabiti kwa Mina na usito atafidia pia. Lau utakuwa na moja katika adhari za jumaa na jamaa, mabiti Mina na mabiti Muzdalifa, kulala Muzdalifa. Na tumesema kulala si lazima kula usingizi, ni wewe mwili wako kuwepo Muzdalifa na kuwepo Mina zile siku ambazo kwamba ni wajibu kuwepo. Na kadri yake tumeeleza pia kadri wajibu Muzdalifa ni kadri gani na Mina ni kadri gani. Na kila wajibu na sunna zake. Hizi wajib, kila wajibu na sunna zake, lakini si mahali pake kueleza sunna, maana nyingi sana. Muhimu mtu apate kufahamu. Kisha tukasema katika haji kuna kitu tahallul. Tahallul yani wewe unapoingia katika haji kuna vitu taeleza vita muharramat al-ihram, yani kuna vitu hufai kufanya kama vile ihram, manake takbiratul ihram katika swala inaitwa takbiratul ihram. Ukiingia katika swala umeharamishwa vitu ambavyo ni halali kabla, sasa imekuwa ni haramu. Vile katika haji ukishaingia na nia ile ahramtu al-umrata lillahi ta'ala ma nawaitu al-hajja lillahi ta'ala, ukisema vile kuna vitu vilikuwa ni halali sasa vimekuwa ni haramu. Mfano manukato, kupaka tib, mfano kuchana nyele, yani mfano kukata kucha, yani na kwa mfano mwanamume kufunika kichwa chake, mwanamke kufunika uso. Mambo kama kwa ni halali lakini yamekuwa ni haramu baada ya kuingia katika. Sasa haya huendelea haramu mpaka lini? Haya mambo huendelea haramu mpaka lini? Huendelea kuwa haramu mpaka inapofanya tahallul ya kwanza ama tahallul ya pili. Yani kuna mambo matatu katika haji leo ukifanya Huwa hizi haramu zote zimekwisha. Kuna mambo matatu ukifanya katika hizi ibada za haji, ukifanya mambo haya matatu huwa wewe muharramat zote waweza kuzifanya. Ya kwanza ni wewe kurusha Jamratul Aqaba, hii wajiba Jamratul Aqaba. Ukisharusha mawe saba ya Jamratul Aqaba ule usiku wa kuamkia Idi, na wakati wake ungeingia midnight. Ukisha ufanye tawafu al-ifadha, tawafu ya haji ile ambayo pia wakati wake pia waingia usiku wa Idi. Zote zaingia time moja, midnight ya usiku wa Idi. Ya tatu unyoe ama upunguze, pia ingia time hiyo ya usiku wa. Mambo haya matatu ukiyafanya wewe waweza kuvaa nguo zako za kawaida kama mwanamke wako walala naye, yani wewe ubaki kumaliza wajibu gani? Wajibu uliobakia wewe ulale Mina siku ya mutashriq na urushe mawe, lakini wavaa mavazi kama kawaida, kama mtu kawaida. Lau utafanya mawili katika haya matatu, yani kurusha mawe Jamratul Aqaba, kunyoa nyele ama kupunguza, na kufanya, ukifanya mawili, mfano urusha mawe na umefanya tawafu bado hujanyoa, waruhusiwa kufanya yote katika muharramat isipokuwa kuoa na alofungamana na kuoa. Yani uruhusiwi kama mwanamke kulala naye, uruhusiwi kuanzisha ndoa, uruhusiwi kuozesha, yani ndoa na alofungamana nao. Ikiwa nini? Ikiwa umefanya mawili katika haya matatu. Lakini ukifanya yote matatu, ukishafanya lile la tatu huwa, kwa hivyo ukifanya mawili katika matatu huwa hii ni tahallul awwal, yani umehalalisha ya kwanza. Ukifanya matatu tahallul athani, yani kuwa ushamaliza yote, sasa unaweza kufanya mambo yote ambayo ni haramu, ambayo walikuwa ni haramu wakati wa ulipoingia katika ibada ya haji. Kwa hivyo hawa mambo matatu ndio muhimu mtu afahamu. Watu wengine nafikiri pengine lazima ukae na nguo zako mpaka umalize kurusha mawe ya mutashrik. La, ukifanya mambo matatu katika haya, ukifanya mawili waweza kuvaa nguo za kawaida, waweza kufanya isipokuwa mambo ya mwanamke na ulifungamana na ndoa. Kisha katika haj kwa jumla kuna sunna nyingi sana. Sunna ya kwanza talbia. Talbia kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Na hii ni kuanzia unapoingia katika nia mpaka ukifanya ya matatu uliyosema. Yaani ukishafanya matatu yote haya, basi ya mutashrik si sunna tena kuleta talbia. Yaani mpaka ukishaanza moja katika haya matatu. Ukishaanza moja tosha. Mfano umenyoa bado tawafu, kwisha, isha kwisha. Yaani ukianza moja katika haya matatu ukiyafanya, ile talbia sunna yake imeisha pale. Katika umra pia ni sunna mpaka ukianza tawafu. Umra si watiania mpaka kutoka miqati mpaka unapofika. Ukishaanza tawafu kwisha, kwa sababu tawafu ina adhkari zake. Kuna adhkari zilizothubutu kwa Mtume zinazosomwa katika tawafu, kama baina rukni yamani na Hajar Aswad kuna rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Katika multazam kuna dua zake, katika mizab pale, yani kila mahali kuna dua ambazo kama zimepokewa kwa Mtume sallam. Kwa hivyo tawaf si vizuri kusema talbia, ni vizuri useme zile dua zilizopokewa kwa Mtume Muhammad sallam. Na huwa ni sunna zaidi. Kila zamani walikuwa watu wakienda, waliokuwa wakienda kwa miguu na magari, yani kila wakiwa mahali wapanda mlima mfano wazidisha talbia. Pia wakati wa kuteremka, wakati wa ile ambao kwamba ikiwa watembea straight, yani lakini sana wakati sunna yazidi wakati unapopanda na unaposhuka. Pia unapoingia Maka. Na sunna pia tumesema tawaful qudum, na sunna nyingine watu kulala Mina yaumu tarwiya, yani ile siku ya 8 tarehe ya Dhulhijja, kesho ni Arafa, usiku ule watu kulala Mina ni sunna, si lazima. Lakini watu wengi kawaida ukienda haji utaenda siku ya 8 tarehe utaenda Mina, inaitwa yaumu tarwiya, ni katika sunna sunnatul hajj. Na mengi mengine ambayo kwamba yako katika sunna mtu achunge. Miongoni mwao katika sunna muhimu kwenda kumzuru Mtume sallam. Yani wewe uende haj urudi usimzuru Mtume. Mtume asema man hajja wa lam yazurni faqad jafani, ama kwamba atafanya hija na asinuzuru mimi, ni kama amenikata, amekuwa mkavu kwangu. Yani wewe uende, alikufundisha hija ni Mtume sallam, kisha wewe uende hija usema una haraka, kwani kuzuru Mtume siku moja? Yani kisha Mtume asema hadithi nyingi, man atani zairan laysa lahu haja, yani hana haja nyingine isipokuwa kunizuru mimi tu, yani imekuwa haki kwa mimi kumtakia shafaa siku ya kiyama. Na hadithi zingine hapo kwamba ma min ahadin minkum yusallimu alayya, atakayesalimia huko atakapokuwa, ila Mungu atarejesha roho. Vipi ukimsalimia mbele yake pale? Masahaba alikuwa kwa siku mara kadhaa kwenda kumsalimia Mtume.
Saidina Ibn Umar akienda pale ambaye asalamu alayka Rasulullah, asalamu alayka Saidina Abubakar, asalamu alayka ya abi, sababu yake pia Saidina Umar alikuwa pale. Kwa hivyo ni sunna muhimu sana, bali ni ibada kabisa. Yani si kwa ni kwenda kumzuru Mtume sallam ni katika ibada a'dham alqurbat, ni a'dham alqurbat, kwa ibada kubwa kubwa sana ni kwenda kumzuru Mtume sallam, na katika adabu zake uende ustahdhir, yani kuwa yuko pale. Na katika Qur'ani Mungu asema walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Sema Ibn Kathir nafikiri katika tafsiri yake kwa alikuja Bedui Al-Utbi, pokewa na Utbi kwa alikuja pale Bedui akamwambia Rasulullah, mimi nasoma aya ya Qur'an inasema kuwa leo tutakujia wewe tukakuomba msamaha tutapata maana ya aya. Akabana mimi nimekuja nataka kadha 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 kadha, nataka msamaha. Sasa kuna mwanachuoni pale akiitwa Utbi akilala kama Mtume, ndio ikaja zile ya khaira man dufinat fil qa'i a'dhumahu wa tabat min tibihinna alqa' wal akamu nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al'afaf wa fihi aljudu wal karamu. Yani kuonyesha kuwa ulama wamependekeza sana kumtu watu kumzuru Mtume sallam kuwa ni katika, bali ni katika, wewe kibinadamu tu, wacha Kiislamu, mtu akifanya wema utamshukuru, sio kibinadamu. Wewe mtu akifanya wema wote, hata kama ni adui yako utamshukuru, mshukuru. Kuna wema zaidi ya Mtume aliyotufanyia, na kuna wema zaidi tunatarajia sisi kwa Mtume siku ya Kiyama, shafaa yake ambayo kwamba watu watakuwa watafuta hisabu ianze, kila mmoja atakimbia huku kimbia huku. Yani akram al-khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hulul al-hadith al-amim, yani watu wote watakimbilia Mtume sallam kutafuta shafaa yake. Kwa hivyo wewe hutaki kumzuru na umepata nafasi, pengine waishi Madina, pengine kila siku uenda Madina, lakini ona kumzuru Mtume si kitu. Kwa hivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitupatie nyoyo hizo, atupatie mahaba na kumzuru, kuna kumzuru jisman na kuna kumzuru kila siku ruhan. Kila siku katika swala sisi tunasema salamu alayka ayuhan nabii wa rahmatullahi, kila siku katika swala tumzuru Mtume sallallahu, lakini wewe mwenyewe na nia yako. Kisha muharramat al-ihram, haya mambo tuliosema kuwa ni haramu mtu akishatia nia ya ihram, ni mambo ambayo kwamba kuna mambo ambayo kwamba ni haswa kwa wanaume, ni haramu kwa wanaume peke yake, na kuna mambo kwamba ni haramu kwa wanawake peke yao, na kuna mambo kwa ni haramu kwa jumla, wanawake na wanaume ni haramu. Mambo kwamba ni haramu kwa wanaume peke yao kuvaa nguo ambayo kwamba imeshonwa ama kwamba ya kuzunguka wewe kwa mshono. Mwanamke haruhusiwi kwa buibui, lakini mwanamume hawezi kuvaa kanzu wala avae shati wala suruali, haruhusiwi. Hata kikoi huwezi kuvaa kwa sababu kikoi kimeshonwa. Uvae nguo ambayo kwamba haina, yani iko wazi, haijashonwa. Kuna wengine waenda wafunga ile ihram yao watia pini. Ile pini tayari umeshona, ushafahamu makosa. Wengine hao wakifunga ile ya chini waitia fundo. Sitie fundo, ni ukunje kisha upinde. Lakini ukitia fundo tayari umeingia katika hurma. Na ya mwanamume nyingine kufunika kichwa chake. Hii pia kufunika kichwa sana yatokea. Utaona mwanamume sana akiwa Mina, walala Mina. Mtu alala pengine kuna AC pale, ile ihram yake ile ile ajifunika nao kichwa. Na ni mambo kwamba ni haramu kwa mwanamume kufunika kichwa, na ni haramu kwa mwanamume pia kuvaa nguo yoyote ambayo kwamba si nguo, hata kiatu, buti huwezi kuvaa buti. Kwa sababu buti waweza kuvaa open shoes ambao vidole mbele viko wazi na nyuma kisigino kisifinikike. Sawa? Isipokuwa kuna vitu vya dharura. Pete ayona, pete pia zonga sio, lakini pete si haramu sababu haikuthibiti kwa Mtume kwa alivua pete akiwa haji. Saa wengine wamekubali, wengine wamekataa kwa sababu ni katika vitu vya dharura. Ukanda pia kwa sababu wengine wanasema dharura, lakini mtu avae begi ambapo kwamba yani kwa kitu kimeshika kwa mkono haina shida, lakini kitu ukivaa wewe kikuzunguke. Sawa? Makosa ambapo watu wengine wafdi zao wavalishwa vibegi, wengine na mambo kwamba hayafai mwanamume kuvaa akiwa yuko haji. Soksi ufai. Ya mwanamke hasa kwake yeye ni kuficha uso wake. Mwanamke haruhusiwi kuficha uso. Lakini utaona wanawake ambao kwamba wamezoea stara, wana haya katika Uislamu, kwa wakienda kule sababu hawajazoea kuonekana uso wao, wapaka hina kwa sababu atakayemwona pia asijulikane, kwa sababu pale ni haramu kufunika uso. Kwa hivyo ili asijulikane uso wake vile ulivyo, apaka hina. Sisi leo ukiamba mwanamke uruhusiwi kufunika uso, basi ndio ashapata uhuru. Wale waambiwa si lazima, lakini wao watafuta namna ya kujifunika. Kama kisa maarufu Sayyidina Fatima wakati wa kufa kwake, Alikuwa na hamu, vipi mimi nitazikwa vipi? Yani mimi sijaonekana maisha yangu, mwili wangu. Leo nikifa jeneza yangu ikiwa watu watanijua mimi ni mrefu ni mfupi, watanijua. Kwa hamu yake mimi nikifa nisionekane. Sayyidina Asma ambaye kwamba alikuwa mke alikuwa enda Habasha, akamwambia kule Ethiopia majeneza yao hufunikwa. Kwa hivyo na wewe akatengezewa jeneza, ndio kaanza mwanzo kwa majeneza haya kufunikwa. Ilikuwa zamani ilikuwa maiti ikishafungwa kafana yeye kwa tu juu ya mbao. Kwa hivyo hii baada ya Sayyidatina Fatima kuwa na hamu asijulikane mwili wake. Kwa hivyo hali ni hivyo. Wengine utaona wanawake uso hauruhusiwi, wavaa cape kisha ile ninja yashuka mbele ya cape, hakuna makosa. Yaani tu muhimu mwanamke ana hamu asijulikane. Si lazima, lakini stara yake aweza kutembea uso wazi. Lakini nakwambia hamu ya mtu alionao kuwa mimi sijulikane uzuri wangu, silete fitna kwenye haji. Wavaa ninja, amvaa cape kama ya za cape za wanaume, kisha ninja yateremka kwa mbele, haimgusi uso. Haramu ni kuwa kuguse uso wako. Ya pili, mwanamke pia ni haramu kuvaa soksi za mkono. Kuvaa soksi ni gloves ni haramu kuvaa. Kisha kuna mengine ambayo kwamba ni haramu kwa jumla kwa wanaume na kwa wanawake. Nazo ya kwanza afwan, kuondoa kucha, kukata kucha, kukata nyele ni haramu mwanaume na mwanamke. Kukata kucha, kukata nyele. Kisha kupaka manukato tib, kupaka perfume. Sunna kupaka manukato kabla hujatia nia. Upake ile nguo yako ya haram, upake. Sunna upake kabla hujatia nia. Ukishatia nia ni haramu mpaka utakapoanza moja kufanya moja katika yale tulieleza kwa mambo ya tahallul. Pia lingine haram mtu kufanya tendo la ndoa na matangulizi yake pia. Hata utangulizi ukiwa umeshatia nia haj, ushafunga nia tayari, ni haramu. Kama unaenda na mke wako kule, wewe na mke wako kama mtu na sister yake. Yani salamu alaykum, wa salam, tuende tumalize haj tena ufanye renew nika harusi yako. Lakini huruhusiwi ukiwa kwa haj kufanya mpaka umalize yote matatu yale ambayo kwamba kurusha mawe Jamratul Aqaba, kunyoa nywele, kufanya tawafu, jambo la mke. Huruhusiwi mpaka umalize yale matatu yote. Lingine haram tena na mtu leo atafanya, leo mtu ataharibu haji yake kwa tendo la ndoa, kwa sababu ukiwa kwa haji kisha ukafanya tendo la ndoa kabla kufanya yale matatu, tuseme kabla kufanya mawili katika yale matatu, kabla tahala ufanye tendo la ndoa, wapata dhambi. Ile hija yako lazima uimalize. Ile hija yako imeharibika, lakini lazima umalize. Wapata dhambi, kisha lazima mwakani ulipe straight away. Kwa sababu sisi tumesema asli haji si faradhi, ni fardhu ain, lakini si fardhu fauri, yani si fardhu ambayo kwamba atakaniwa straight away pale pale. Unaweza kupata uwezo lakini usiende mwaka huu, upate dhambi. Lakini fardhu ambayo kwamba ala tarahi, yani isipokuwa ikiwa umeogopa, tumesema kwa jana, isipokuwa ikiwa uogopa, daktari anakuambia wewe mwakani utakuwa na siha yako haikuruhusu kwenda haji, kwa hivyo utakuwa hata kama si full, kwa kweli itakuwa lazima uende mwaka ule ule. Lakini ukifanya tendo la ndoa katika haji na hujafanya katika zile sababu tahallul mawili, utamaliza hija yako, upate madhambi, mwakani ulipe na ufanye kafara udhma. Kama vile Ramadhani mtu akiingia na mke wake mchana Ramadhani kuna kafara, na hapa kuna kafara udhma. Hii nini kafara yenyewe? Utoe ngamia. Uwezi ngamia, toa ng'ombe. Uwezi ng'ombe, utoe, yani uangalie ng'ombe mfano ngamia value yake ni ngapi? Tuseme mfano 50,000. Ununue chakula cha 50,000 kisha utoe sadaka. Mfano ununue mchele kama 50,000 napata gunia 10, gunia 20, ununue gunia 20 za mchele utoe sadaka. Hauwezi zile gunia 20 utapima zatoa vibaba vingapi? Mfano utoa vibaba 100, utafunga kadri ya ile vibaba. Fahamiana? Kwa hivyo ni yani kafara yake ya mtu ambaye kwamba atafanya tendo la ndoa akiwa katika haji. Na ikiwa kuna hakimu wa Islamu pia amfanya na ta'zir, amfanye. Ta'zir maana yake ni hakimu wa Kiislamu kumpa mtu punishment ambayo kwamba haina haddi. Yani punishment ambayo kwamba chini ya haddi. Kwa sababu haddi ya chini kabisa ni fimbo 40. Kwa hivyo ampe mfano asema apigwe fimbo 30 ama agurishe mjini miezi 4. Hakimu ataamua yeye. Jambo lingine haram mwanamume au mwanamke katika haji kujipaka mafuta katika nywele zake au katika, kama mwanamume katika ndevu pia ni haram kupaka mafuta katika nywele. Pia haram kuua Yani kiwindo chenye kuwindwa, venye kuwindwa yani lazima kiwe ni mnyama pori, kwa sababu huwezi mbuzi awindwe, sawa, awe ni mnyama si domestic animal, awe ni wild animal, sawa, kama swara. Huyo ambaye kwamba ametia nia ya haji hafai kufanya hii ndani ya haram na nje ya haram. Haram Maka ndani na nje hafai kufanya. Na ndani ya haram hata ambaye kwamba hayuko ambaye ishi Maka hafai kuwinda hata kama si muhrim, ni haramu kuwinda pale ndani, sawa. Kisha pia ni haram ukiwa umetia nia haj kukata yani mimea ambayo kwamba iko haram pale, yani mimea haram pale ni haramu kukata. Na mingi ambayo kwamba yako katika muharramat za haj. Na kuna masala mengine ambayo kwamba hasa mtu akishafanya moja katika haya yenye kuharibu haj kabisa ni jimaa pekee yake, kufanya la ndoa. Yale mengine mfano mtu anakata kucha, mfano mtu amepaka mafuta, kukata kucha moja kibaba kimoja, kucha ya pili kifika kucha tatu ni mbuzi mzima. Nyele vile vile ukitoa nyele moja kibaba kimoja, kibaba yani kilo kasorobo ya chakula. Nyele ya pili vile vile, nyele ya tatu kifika nyele tatu mbuzi mzima. Fahamana? Na ni babu dima'ul hajj, kueleza hizi damu za hajj kuchinjwa vipi, na ni mengi ambayo kwamba yako ndani yake. Almuhim tumesema sisi watu wa Kenya hija yetu kwa ufupi, yani sama ni kwa hija watu tunaona Kenya kwa ufupi, mtu kwenda haji, watu wengi wasafiri mwanzo wa Dhulhijja, yani tarehe 1 tarehe 2. Kwa hivyo wengi watu waenda kwa njia ya tamattu, sababu haji na tamattu, ifrad na qiran, tena kwa njia ya tamattu. Tamattu ni mtu afanye umra kabla haji. Ifrad ni mtu afanye haji kisha afanye baadaye umra. Qiran ni mtu afanye umra na haji kwa nia moja. Sisi wa Kenya tutafanya umra, tunafanya watu wafike kule tarehe 1 Dhulhijja, waenda kule wafanya umra yao, kisha utaona mtu ashavua nguo zake, wafanya maana mambo yao kaida kusubiri tarehe 8. Ile tarehe 8 harudi miqat, pale pale nyumbani kwa hoteli kwake atia nia ya haji. Sasa ile huwa nkula allowance kwa kwenda miqati. Kwa sababu ile utasikia watu wote wa haji aje nakwambia kuna qurban, yani kuna kuchinja sacrifice. Sacrifice nini? Sacrifice sababu sisi tuna tamattu. Lao utaamua wewe hutaki sacrifice, rudi miqati. Ukirudi miqati una sacrifice. Una haja ya kuchinja, lakini uruhusiwi na serikali. Ushafahamu? Ikiwa hutaki kuchinja, rudi kwa miqati. Ikiwa kurudi kwa miqati, kwa hivyo tarehe 8 ile watu shaka pale baina shafika kule, wasubiri tarehe 8 watu waenda Mina, wala Mina siku ile ambapo asubuhi yake waamkia siku ya Arafa. Siku ya Arafa watu wakaa pale waomba Mungu, wasubiri basi zaja kuwachukua wapelekwa Arafa baada dhuhuri kwa wingi. Sababu wakati wa Arafa waingia baada ya dhuhuri tarehe 9. Watu wakaa pale mpaka usiku, sababu sunna mtu akusanye kukaa Arafa baina mchana na usiku. Lakini wajib ni mtu akae hata dakika 5, hata sekunde kadhaa, yani upatikane pale walau lahdha. Lakini sunna mtu akupatikane Arafa baina ya mchana pana alasiri mpaka isha, yani akusanya mchana na usiku. Kisha pia watu kawaida waswali dhuhri na asri takdim, jamaa peke yake bila kasri, upunguzi, kwa sababu masafa ya kupunguza hayajafika. Makka na Arafa haifiki masafa kilo 83. Kwa hivyo watu wafanya jamii kwa sababu ya haji, si kwa sababu ya safari. Wafanya jamii pale, takdim ni sunna, si lazima. Waweza kufanya jamaa taakhir, waweza kuswali dhuhuri wakati wake, asri wakati wake, lakini ni sunna ufanye kwa sababu alasiri ushughulike na ibada zingine. Watu wakaa, kisha alasiri ni sunna mtu atoke pale kwa sababu uko kwenye hema, utoke upatikane na jua kidogo likupate. Lakini usiende wakati jua kali, kama ni mzee angalia wakati jua limepoa kidogo, ende jua likupate. Kisha utaona pale Arafat ni uwanja mkubwa na kuna jabali pale katikati. Watu wengi wafikiri Arafat lazima upande ile jabali. Ile jabali ni sehemu katika Arafat. Na Mtume hakupanda juu kabisa. Mtume alipanda, alisimama sehemu katika majiwe yake pambezoni mwake. Kwa hivyo uende pale, kama utasimama katika ile jabali sehemu, kama muhimu upatikana jua kidogo urudi. Kisha usubiri magari ya kwenda Muzdalifa. Ikiwa gari lako litakuja mapema, utafika Muzdalifa mapema, ni vizuri usali magharibi Arafat, ufanye jamaa taakhir. Utienia taakhir, usali maghrib na isha jamaa Muzdalifa. Ikiwa umeona mambo yachelewa, pengine utafika Muzdalifa baada wakati wa fadhila ushatoka, yani saa 5 saa 6 usiku, bora usali takdim. Usali huko kwa Arafa magharibi na isha, usali takdim, kisha kwenda Muzdalifa.
Kama mfika saa 6 saa 7 Muzdalifa ni muhimu patikane pale pia baada ya midnight, hata kama dakika 5. Muzdalifa watu washuka kawaida, wapumzia kidogo, mawe ya kurusha Mina na Jamarat wachukua Muzdalifa, sunna, si lazima. Ukisahau uweza kuchukua kote. Lakini watu wachukua mawe pale, mawe 70 minimum, kwa sababu mawe 7 utarusha usiku ule ule, kisha siku ya pili utarusha mawe 21, yani ya mutashrika ya kwanza, ya mutashrika ya pili utarusha mawe 21, na ya mutashrika tatu utarusha mawe 21, 63 na 7 mawe 70. Jiwe lenyewe liwe size kama ya haragwe, yani siwe kubwa sana siwe dogo sana. Kisha ukiweza kuongeza zaidi mawe ongeza, kwa sababu waweza kupata mtu ansahau, pengine yako moja wakati wa rusha likaanguka vibaya, sababu watu yani muhimu uchukue extra ikihitajika. Na mawe yako mingi alhamdulillah, wenyewe huleta magari humimina mawe pale, japokuwa si asili si Muzdalifa, lakini wewe achukua kutoka Muzdalifa. Kisha kutoka pale Muzdalifa, asa ile midnight huwa imeingia wakati wa Jamratul Aqaba, imeingia wakati wa kunyoa na wakati wa tawafu. Wewe mwenyewe utaamua, utakwenda kwanza kurusha Jamratul Aqaba, uende urushe. Wataka kufanya tawafu kwanza, uende ufanye tawafu. Wataka kwenda kawaida watu wengi, lakini waenda kwanza rusha jiwe mawe 7 katika Jamratul Aqaba. Wakitoka pale watu waenda tawafu. Tawaf afanye na saa yake baada yake, kisha kunyoa. Lakini tawaf si lazima siku ile. Tunaona watu wengine wazee walazimisha tawaf, wakati wake hautoki mpaka kufa kwako, haina over wakati wake, lakini yaingia midnight ya tarehe 10. Kisha wakati kwa hivyo mtu ukiona zahma, nenda pumzika kwenye hema yako Mina, usubiri siku ya pili, siku ya tatu ufanye tawaf. Maana usharusha mawe, punguza nyele ama nyoa, uvae nguo za kawaida, usubiri siku ya pili hata ufanye tawaf, kisha utakuwa ushamaliza yote matatu. Kwa hivyo usilazimishe, pengine kama una wazee katika mtu msafiri na grupu yake wazee, wasubiri nao, zahma ipungue. Ukifanya tawaf, ukifanya na kunyoa, isabaki kurudi Mina, ulale siku tatu Mina pale. Kila asubuhi pia uende kurusha mawe jamra tatu, jamra sughra, alwusta na kubra. Na wakati wake waingia baada ya dhuhuri. Watu wengi waenda asubuhi kwa sababu kupunguza zahma, lakini asli ya madhhab zote kwa wakati wa jamarat waingia baada ya dhuhuri. Dhuhuri ni zahma, watu wa excuse waenda asubuhi. Alasiri pia kuna zahma. Hukupata leo, kesho waweza kwenda ukarusha jana na leo. Wakati wake, yani ile siku ya kwanza, wakati wake waingia siku ya kwanza mawe yale, lakini haitoki mpaka siku ya tatu ya tashrik. Yani zatofautiana katika wakati wa kuingia, lakini zawafikiana zote kutoka wakati mmoja. Hata ile Jamratul Aqaba mawe saba yale ya siku ya Idi yaingia wakati ule, lakini yatoka na siku ya tatu ya mutashrik. Kwa hivyo ikiwa mfano kurusha siku ya kwanza ulikuwa mgonjwa, ukienda kurusha siku ya pili warusha yale ya kwanza kwanza, jiwe la dogo, katikati na kubwa, saba saba saba, kisha urudi. Kama huwezi kurudi pale pale, panda juu, sababu sio mfanya magorofa. Yani mashetani mfanya mrefu sana. Mfanya mrefu waenda mpate unapotaka wewe. Watu wengine wazee ikiwa hawawezi kurusha mawe, wawakilisha watu waende kumrushia, yaruhusiwa. Lakini yule unaenda kurusha wewe kwanza mpaka urushe yako, kisha ndio urushe aliyokuwakilisha. Wewe sema jiwe dogo ili urushe saba zangu, kisha urushe saba za mamangu mama wako ankutuma. La, saba yako ya kwanza, saba ya pili, saba ya tatu umalize, kisha ndio urushe aliyokutuma. Kwa sababu wewe hujamaliza ile package yako. Maliza kisha ndio uanze. Na mawe urushe moja moja, wewe sema mawe saba yote shetani malize, la, jiwe moja baada ya moja urushe. Ukirusha saba pamoja ni hesabu ni moja peke yake. Lazima urushe 1 1 1. Sawa? Almuhim, kisha siku ya pili ya mutashriq, ya kwanza urusha mawe, ya pili yaitwa faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Mtu aruhusiwa kuondoka ile siku ya pili kabla siku ya tatu, kwa sharti isimuingilie maghrib bado yuko Mina. Asharusha mawe siku ya pili, afunge msafara wake aende zake Maka, ashamaliza, hana kuchinja wala nini. Ikiwa maghrib itakupata bado uko Mina, lazima ulale urushe ya siku ya tatu. Mara nyingine inatokea udhuru, mtu anajipanga kuondoka, sababu sasa wewe huwezi kuondoka peke yako, lazima basi yako umejipanga, umeambiwa na agent sawa tutaondoka, basi ikachelewa. Madamu ushajipanga, ushafunga msafara wako, uko tayari kuondoka, uruhusiwa. Hata kama ama ushaanza kutembea bado uko Mina, magharibi kaingia, uruhusiwa kumaliza kuondoka. Lakini ukiwa huna nia ilikuwa mpaka magharibi kaingia, lazima ulale siku ya tatu urushe, kisha ndio uondoke urudi Maka. Hasa baki pale ufanye ziarat, kama utazuru Ghar Thawr, Ghar Hira, umalize kama uende Madina, mzuru Mtume sallam, uzuru Jabal Uhud, uzuru Masjid Quba. Katika fadhila ya Masjid Quba Mtume asema atakayetawadhi atoke aende aswali faradhi Masjid Quba, Ni kama ambaye kwamba mfanya umra kamili. Kwa hivyo mtu akipata apatilize. Mungu Subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na haya machache, alhamdulillah, leo tumehudhuriwa na ustadh wangu alionisomesha hichi kitabu mwanzo mpaka mwisho. Alhamdulillah, ustadh wangu Ustadh Mahmud Shirazi, yeye ndo amenisomesha kitabu Safina na walimu wengine, lakini yeye ndo amesoma kwake mwanzo mpaka mwisho, pamoja na sanadi yangu ni kwake yeye mpaka kwa mtunzi wa kitabu. Mungu Subhanahu wa ta'ala amhifadhi, ampe umri zaidi, ambariki katika elimu yake. Na yeye ana haraka zake, wasomesha asubuhi halaqat Masjid Anisa, Muqaddima Hadramia, vitabu vingi. Sasa amefika Muqaddima Hadramia na wasomesha Rafu University pia. Dakika zilizobakia yeye ndo zatumalizia. Kadri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Fallahumma 'allimna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman. Allahumma arzuqna fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin waftah alaina futuh al-'arifin. Allahumma la tamna'na 'anil 'ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati'. Hii bakhti kubwa kwa maratibu wa msikiti huu kupata neema kama hii, neema ya kujifundisha al-fiqh al-islami. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, sayatikum aqwamun, sayatikum aqwamun, watawajilieni nyinyi watu, yatlubuna al-ilm, wanaitafuta ilmu, na ilmu ambayo imependelewa ni ilmu al-fiqh. Fa idha ra'aytumuhum, mkiwaona, faqulu lahum marhaban biwasiyati rasulillah, mwambieni haya, karibuni kwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yani amehusiwa watu wajifundishe katika dini, na ad-dinu ni al-fiqh, dini ni fiqihi, kuanzia mwanadamu kuumbwa kwake nutfa mpaka akifikia ni alaqa na mudgha, kawa ni janini katika matumbo ya mama yake, mpaka kutoka kwake, mpaka kukua kwake, hali ya kuwa ni mtoto, mpaka marhala ya ubarobaro, mpaka marhala ya uzee, mpaka kufa, mpaka kutoka kaburini, yote ni fiqh. Kwa hiyo maisha ya bwana mwanadamu kuanzia kuumbwa kwake mpaka kufa kwake ni nini? Ni fiqh. Atarattab ahkam kadha wa kadha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama aka isifu hii fiqh kwamba ni khairi kubwa. Man arada Allahu bihi khairan yufaqihu fi din, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amempendelea khairi, basi yufaqihu fi din, humfundisha yeye, humpatia fiqh yeye. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu humpatia hikma anayemtaka. Na neno hikma hapa baadhi ya wanazuoni mufassirin wamelifasiri kwamba maanahu al-fiqh, maana yake nini? Ni fiqh. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, mtu ambaye amejaliwa Mwenyezi Mungu kumpatia fiqh, kujifundisha katika dini, kujua ahkamu za dini yake, kujua sharia yake, wallahi faqad utiya khairan kathira, mtu huyu amepatiwa khairi kubwa kubwa sana. Kwa hivyo tujue kwamba nafasi hii ambayo tumeichukua wakati huu ambao tumeuchukua kuanzia daura ianze katika kitabu cha Safinatu Salat kiongozwa na al-akh Sheikh Muhammad hafidhahullah wa ra'ahu. Kuanzia wakati huo mpaka leo daura ya 27. Daura ya 27 ni khairi ngapi hizo? Ni khairi kubwa sana sana sana. Na khairi kama hizi mmezipata nyinyi ambao kwamba mmehudhuria hapa. Na sikitiko kubwa katika jamii yetu, hasa jamii ya Kimombasa, na barobaro hawataki kusoma, hawataki. Ni sikitiko kubwa sana sana, mambo ya kusikitisha sana. Wenye kusomesha wetele bure, lakini watu hawataki kujua dini yao, si misikitini, si majumbani. Leo kuna ahkamu ngapi na ngapi na ngapi ambao ziwanahusu mabanati zetu, ahkamu nyingi sana. Masala ya dimaa haya, masala ya damu, masala ya ada, masala ya haidhi, ni masala ambayo kwamba yatakana mabanati zetu majumbani wayajue, na hawezi kuyajua mpaka wapitie fiqhul islami, wafundishwe fiqh. Leo ni mabarobaro wangapi hivi? Ukitoka kuanzia hapa mpaka hapo utaona mabarobaro wangapi wamekitizie katika wengi wengi sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuongoze na awaongoze na wao insha Allah, na watie ilhamu ya kujifundisha katika dini. Kwa hivyo hii ni khairi kubwa. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yoyote ambaye kwamba amepatiwa hikma ambao ni fiqhi, faqad utiya khairan kathira, amepewa khairi kubwa, khairi nyingi nyingi sana. Na hizi mtakwenda kuziona. Na niwaulize, ni faida ngapi kuanzia dora ianze mpaka leo mmezipata? Faida nyingi sana ha? La tuhsa wala tuad, hazidhibitiki. Ha? Ni durari ngapi ambazo mmezipata kutoka Sheikh Muhammad? Mwenyezi Mungu amhifadhi na amfungulie zaidi. Tafaqah fa innal fiqha afdalu qa'idin ila albirri wattaqwa wa a'dalu qasidin wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min alfiqhi wasbah fi buhuri alfawaidi. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala ash-shaytani min alfi abidin. Mshairi asema tafaqah, jifundishe fiqh, jifundishe fiqh, hudhuria katika halakati za fiqh, angalia baada alfajri kuna msikiti gani uhudhurie, baada aldhuhri, baada alasr, baada almaghrib, baada alishai. Tafaqah, sababu fa inna alfiqha afdalu qa'idi, fiqh ndio kiongozi bora, afdalu qa'idi ila albirri wattaqa, kupeleka katika wema na katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa afdalu qasidin, ndio kusudio bora fiqh. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan, na kuwa ni mwenye kupata faida kila siku, uhakikishe umeongeza ilmu yako, umepata faida ya fiqh. Tena wasbah fi buhuri alfawaid, na uogelee katika bahari za faida, katika bahari za faida. Ukisikia kesho kumeweka kitabu kingine, basi ujifunge na umwambie rafiki yako na mwenzako, twende, umvute, umnasihi. Wasbah fi buhuri alfawaid fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, mwanachuoni mmoja, faqihi mmoja mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu, basi huyu ni ashaddu ala shaitani min alfi abidin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie, atupatie fahamu mzuri, atuondoshee uvivu, tuwe na bidii, tuhudhurie katika halakati za fiqhi na halakati za ilmu zingine. Na haya ambayo tumeyapata kuanzia daura ianze mpaka leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa wale ambao wameasimamia, ajalie thawabu zake fi mizani hasanatihim insha Allah. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah. Pamoja na kuwa walikuwa watu wengi wakihudhuria hapa na kuna wengi wengine ambao kwamba wakifuatilia darsa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi mambo. Kuna wengi zaidi wakifuatilia mambo online na YouTube na kwengine. Na alhamdulillah zote darasa zote ziko kwa YouTube. Mtu akitaka kufuatilia, ikiwa na ndugu yako atakumwambia aweza kufuatilia. Na mmoja ambaye kwamba kufuatilia na akawa na hima mpaka apate hata siku moja kuhudhuria, ndugu yangu Abu Saleh kutoka Kisumu. Kutoka Kisumu. Aliposikia darasa akifuatilia na iko na wenzake huko, wafuatilia na akasema angalau hata siku moja nipate kuhudhuria, na Mungu amemwafikia, kwa sababu yeye ilikuwa iishe hata siku 30, lakini na yeye nia yake ilikuwa kuja baadaye, lakini kwa kuwa nia yake ilikuwa kweli bila kujua, Mungu amwafikia, amekuja akapata siku 27. Kwa hivyo na yeye atupatie mawili. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wasalamu ala ibadi alladhina istafa. Kwa hakika ni fursa kubwa tulioipata kwa ndugu yetu, fikra ambayo kwamba yatakikana sana watu waitumie fikra kama hii, na mtu la ataitupa atakuwa mwenye kujuta. Hii tuweza kusema kwa namna nyingine, lugha nyingine, ni hujja itakuwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao kwamba waliokubali kuifuata fikra hii na wale ambao kwamba wakani wenye kuipinga tu. Kuna kupinga kwa dharura na kuna mtu kupinga kwa kusudi tu. Mtu akawa yuko radhi aketi nje ama aketi katika TV amalize masaa 4, lakini hako tayari kuweza kumaliza jisaa moja tu katika kuijua dini yake. Alhamdulillah, kwa niaba na kutoa shukrani kuwapatia bishara kwanza walikuwa wakifuata fikra kama hini na kozi kama hini, hususan katika msikiti wetu huu. Msijione mko peke yenu, tuko wingi sana. Mimi kwa niaba ya kaunti ya Kisumu, alhamdulillah tumeweza kuifuata fikra kama hini, na kuna mwenzangu yuko katika kaunti ya Makueni, Machakos Junction, na ni mzee, na alikuwa tumemfanya paka fikra na Sheikh Muhammad tumlete paka hapa, lakini kwa siha ya afya yake haikumkubali, akaomba udhuru sana, na ni mzee sana, ni mtu takriban kwa katika miaka 60 70, lakini yuifuata mwanzo mpaka mwisho, tena na yuwafuatilizia na masala yake kuuliza na kila kitu, na ni mtu ambaye kwamba ingia katika Uislamu katika dakika mwisho umri wake, lakini ana hamu na yuwashukuru sana, kila siku yatuma message kumwombea Mungu ndugu yetu Ustadh Muhammad kwa hii fikra ambayo kwamba aliweza kumuelimisha. Asema alikuwa yeye aona ametupa umri wake wote, lakini leo katika kozi kama hii imemnufaisha zaidi, na mwingine yuko mwingi pia, wote wafuatilizie fikra kama hii. Na mbali kuna makhti zetu walioko katika London pia wametutumia salamu kuwa wanamshukuru kutokana na fikra kama hii. Kwa hivyo la zaidi kutakulisema maneno aliyosema al-Imam Ali ibn Muhammad al-Habshi, ma madhafat wal muammalu ghaib wala kasaatu allati anta fiha, lililopita limepita, ikiwa mtu hakuweza kuhudhuria jalsa kama hii ishapita, haiwezi tena kurudi. Wal muammalu ghaib, na kwamba tulitarajia ni ghaib, hakuna anayejua kesho atainuka salama, atakuwa amekufa. Wala kasaatu allati anta fiha, ile saa iliyoko nayo mwanadamu itumie. Leo utaona kuna kipindi ambacho kwamba sidhani kama kuna mtu ambaye kwamba hakijui kipindi kile katika channel ya Azam. Mtu aweza kumaliza saa moja zima tena bila kukosa. Leo watu wangapi ambao kwamba washukuru waume zao walikuwa wakipotea, lakini leo saa 4 atakuwa shafika nyumbani kuangalia kipindi kama hiki, lakini haiko tayari kutoa jisaa moja ambapo kwamba ampatie Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimalizia maneno ya mwisho, Al-Imam Ali al-Habshi asema katika maneno yake, hakuna kitu ambacho kwamba chamtia furaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake kama mtu kueneza ilmu na katika kufikisha ile ilmu, ukamua kueneza ile ilmu. Sasa fakaifa ambapo kwamba utakuwa kuja pahali kama hapa kuja kusikiza maneno kama haya. Leo hali yasikitisha ndugu zangu, sisi hatusafiri, tuko hapa hapa, lakini lao mko tayari muje miji tulioko sisi pande za Kisumu, muangalie Uislamu ile hali ilivyo, mtasikitika nyinyi wenyewe. Lakini watu hawaangalii, kwa sababu sote tujiona tumesoma na tuna ilmu, lakini lao utakuja uangalie hali za wenzetu utasikitika ile hali ilivyo. Kwa hivyo tufanye ni bidii, na mtu kija katika darsa kama hizi lazima utapata kuna kitu ulikuwa hukijui. Tukimalizia kisa cha mwisho, wakati mmoja ilipatikana kuna bwana mmoja alitukuliwa kwenda kupelekwa katika msikiti kusikiza ilmu. Alipofika pale kama pale, ikawa kitabu kinachosomeshwa ni cha Hayatu Sahaba. Katika kusomeshwa kitabu kama kile, ndugu zanguni, ikafika pahali ilisoma sahaba, kwa kuwa kuna yaumul qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuuliza masahaba, hii nguo yako ilikuwaje ikaingia damu? Na Allah yajua kuwa nguo ile alipigana jihadi. Sahaba kama yule mpaka akafa katika jihadi na nguo yake iko na damu.
Yule kijana alikuwa amechukuliwa akaiwalia sana. Yule jamaa akamuuliza, kipi cha kuuliza kitu kama hiko wewe? Akasema, ikiwa huyu ni sahaba amepigana kwa sababu ya Allah na mtume wake na kwa sababu ya dini, leo atakwenda kuulizwa, fa kaif mimi mambo kwamba hiki kidole changu kimekatika. Akiulizwa kidole chako ni kwa sababu gani, akasema kazi yangu mimi ilikuwa kusoma katika train, watu wakiwa katika dirisha hutia mkono wangu nikatoa kipochi cha mtu kama ni handbag, akakimbia nayo. Siku katika masiku mmoja akaja kamuwahi katika kile kufunga dirisha, akaja kaifunga dirisha kwa nguvu, kidole katika katoa damu. Sasa akaiwalia kwa kuwa ile damu atakao kwenda kuulizwa na Allah ilitoka kwa sababu gani? Hawa maswahaba imeulizwa damu yao intoka kwa sababu kwa haki, kwa sababu ya dini. Yeye damu yake intoka kwa sababu ya kuiba. Kwa hivyo akawa ndio sababu ya mtu kupata hidaya na kushika dini yake na kwenda kuisoma. Kwa hivyo utaona taalimu na darsa kama hizi lazima utafaidika mwanadamu. Usiketi kujiona kwa kuwa mimi najua, au pengine itakuwaje leo mimi mtu mzee nimsikize mtoto mdogo kama huyu. Huyu ambao kwamba mzee tulimueleza mzee Hassan, na nina hakika sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yuko katika online yuanisikiza mimi. Ni mtu mzee takriban miaka 60, lakini haijamkosa hata darsa moja. Mwenyezi Mungu atutakabalia amali zetu inshallah. Mungu amjaze khairi. Tumuombeeni haswa katika fikra hii aliyoifanya ndugu yetu, ni fikra kubwa sana. Kuweza kuzungumza na watu, yataka mtu uketi ufanye bahthi na kila kitu, na wala halipwi na mtu, amejitolea kwa sababu ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjalie, amtengezee mambo yake inshallah, amjalie na umri inshallah, na sote ambao kwamba tulijumuika inshallah, tuombeni na wengine tuweze kuwa wingi inshallah katika kufuata jalsa kama hii inshallah. Nimezungumza kwa tithala amri inshallah. Mungu ajalie tuliyozungumza inshallah yenye kufika katika nyoyo za wanadamu inshallah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا
Nabtana
في ديننا
مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر.
دائما
ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.